Yesu asifiwe. Wasikilizaji na watazamaji ambao mnanifuatilia katika kipindi cha Morning Light, naomba nyote niwasalimu katika jina takatifu la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninajua kwamba umekuwa ukibarikiwa sana na vipindi ambavyo tumekuwa tukivirusha kutoka hapa Gilgal katika masaa haya ya asubuhi, na mimi nafahamu kabisa kwamba kuna siku njema hata leo ambayo Mungu ametuandalia, siku ambayo haitafanana na siku zingine, siku ambayo inakwenda kubadilisha mambo mengi katika maisha yetu. Na naomba sasa nikuandae kufungua moyo wako na kusikia kile ambacho Mungu wetu ametuandalia katika asubuhi ya leo. Nizungumza pamoja na wewe ni Askofu Eliabu Sentozi kutoka hapa Gilgal. Tutaenda moja kwa moja katika kitabu cha pili cha Wafalme sura ya 6, tutaanzia mstari wa 8 na halafu tutakwenda mpaka mstari wa 17. Maandiko anasema, basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema, kituo changu kitakuwa mahali fulani. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli akisema, jihadhari usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipoambiwa na yule mtu wa Mungu na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukamfadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi miongoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? Mmoja wapo watumishi wake akasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno unenayo katika chumba chako cha kulala. Akasema, nendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothani. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari, jeshi kubwa. Wakafika usiku, wakauzingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema, mtumishi wake yule mtu wa Mungu aliondoka na kwenda nje. Kumbe pana jeshi la watu, farasi na magari wameuzingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akamjibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko walio pamoja nao. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbe macho yake apate kuona. Bwana akamfumbua macho yake yule mtumishi, naye akaona, tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Jina la Kristo Yesu libarikiwe. Ndugu ambao mnanifuatilia katika Morning Light, naomba nizungumze ujumbe huu ambao unasema kwamba kila jambo lina upande wa pili. Na maana ya kusema ujumbe huu, nataka nikutazamishe kwamba wakati mwingi tunakuwa katika asili yetu ya wanadamu kuangalia ule upande ambao unaonekana kwa macho, upande wa kimwili zaidi, na upande wakati mwingine ambao ndio mbaya. Tukipata mabaya tunayaona kwa urahisi sana. Ndio maana ni mara nyingi kulalamika kwetu kunakuwa kwingi, kuchoka kunakuwa kwingi, na kukata tamaa kunakuwa kwingi, kupoteza imani na matumaini kunakuwa kwingi, kwa sababu yale yaliyo mabaya tunayaona kwa urahisi, yanapiga kelele na yanasikika kwa urahisi zaidi, yana mvumo mkubwa kwenye masikio yetu, tunayasikia kwa nguvu nyingi sana. Lakini yale ambayo ni kinyume chake, yani faraja ya Mungu, ushindi wa Mungu, uwepo wa Mungu na kila kitu cha kimungu, mara nyingine hatukioni kwa urahisi. Kukiwa kuna watu wanakuchukia, ni rahisi sana kuona wanaokuchukia, na pengine ni watatu tu, lakini usione kabisa watu 20 wanaokupenda au hata 50 wanaokupenda. Kwa kawaida kila mtu hakosi wanaomchukia, lakini nataka kuhakikishia pia kwamba ni kweli kwamba mara zote hakuna mtu ambaye wanaomchukia ndio wengi kuliko wanaompenda. Ikitokea hivyo, huyo mtu ana tatizo kwenye maisha ya kijamii la kimaadili, kiasi kwamba si kwamba watu wanamchukia, isipokuwa anafanya vitendo ambavyo kimaadili havikubaliki. Lakini mtu ambaye ni wa kawaida kabisa, Ambaye hana shida kubwa ya kimaadili anaweza kuwa na watu wawili watatu wanamchukia, lakini kwa kweli watu wanaompenda wanaweza kuwa hata 20. Lakini utakuta mtu huyu halali, mtu huyu anasumbuka, mtu huyu anawaza, mtu huyu anatamani hata kutoroka, ahame mji, ahame familia, ahame ndoa, ahame biashara, aondoke eneo la kazi, kwa sababu tu watu watatu kwenye eneo la kazi hawampendi. Lakini shetani anamfumba macho asione watu 20 hapo hapo kwenye eneo hilo hilo la kazi wanaompenda, asiwaone. Wakati wote mawazo yake yameliwa na yanahangaika, anatembea na uchungu, amekanganyikiwa, kwa sababu anajua fulani na fulani na fulani watatu hawampendi, lakini hawezi kuona watu 20 ambao kwa kweli wanampenda na wanamwazia mema, hawezi kuyaona. Akakutana na baya moja, akakosa kitu fulani ambacho alikuwa na haja nacho na ambacho ni hitaji la maisha yake ya kila siku, atahangaika mpaka utadhani hakuna Mungu, mpaka ataona kama Mungu hayupo, mpaka ataona kama Mungu amemchukia. Lakini huyo huyo anakula, anavaa vizuri, anasahau hata kula kunatoka kwa Mungu. Anasema Mungu hanisikii, Mungu hanijibu, Mungu hafanyi chochote, ninamwomba ajibu, namtumikia, nafanya hiki na hiki kwa Mungu, lakini ameacha hili tatizo limekuwa kubwa, limeendelea. Lakini haangalii mengi ambayo nayo pia ni Mungu anayafanya. Amempa afya, familia yake haiumwi, inaishi vizuri, watoto wake wako shule wanasoma, au wazazi wake wana fedha, wanafanya kazi. Hayo haoni kwamba nayo ni Mungu anayatenda. Haoni kwamba anaamka asubuhi akiwa mzima na jioni anarudi kulala ni mzima. Haoni kwamba hilo nalo ni utendaji wa Mungu. Anasumbuka kwa ajili ya jambo moja ambalo Mungu hajatenda, na linakuwa kama limefuta mambo 100 ambayo Mungu anayatenda na anayaenjoy kila siku, hata katika malalamiko alionayo, hata katika kukata tamaa aliko nako. Amekata tamaa kwa sababu hata hivyo Mungu yupo pamoja naye. Ndio maana ana nguvu za kuongea, ndio maana nguvu za kukaa nyumbani. Anaweza kusema siendi hata kusali kwa sababu Mungu hajajibu maombi yangu, Mungu ameacha jaribu limeendelea. Lakini amesahau kwamba hata kula anapobaki nyumbani anapika ni kwa sababu Mungu yuko pamoja naye na Mungu amempa chakula cha kupika. Lakini anasema siendi kusali, Mungu amekataa kujibu maombi yangu, kwa hiyo siendi kusali. Lakini wakati huo huo anapika chakula ambacho nacho amepewa na Mungu. Anaenda kwenye kazi, hajaenda kusali, lakini anaenda kwenye kazi nyingine, na hiyo kazi nayo ni Mungu kampa. Na anafanya, yuko kazini, yuko dukani, hajui kitendo cha kuwa dukani peke yake, hata kama kuna jaribu lingine Mungu hajafanya, labda liko kwenye ndoa. Anasema siendi hata kusali, Mungu hajajibu, siendi kabisa. Lakini yuko pale anafanya kazi, yuko kwenye biashara, dukani anauza, hajui hata kitendo cha kuwa na duka ni baraka bado. Hilo halioni, kwa sababu watu hatupati neema ya kutazama upande wa pili, kwamba katika kila jambo ambalo liko baya yako zaidi ya moja, tena mengi zaidi mazuri aliyotenda Bwana. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na mimi nataka nikusihi katika asubuhi ya leo, na upohubiri ujumbe huu, Mungu akufumbue macho, usikuona macho yako yasiwe yamefumbuka kuona tu maumivu, kuona mambo yanayokwenda vibaya. Mungu afumbue macho pia kuona hata ya upande wa pili yanayokwenda vizuri. Kitendo, nisikilize vizuri, kitendo cha kuona upande wa pili ndicho kinachokusaidia kupata majibu ya huo upande mwingine uliokuwa unaenda vibaya. Ukisipoona upande unaoenda vizuri, hautaona pia ufumbuzi wa huo upande unaoenda vibaya. Jina la Yesu libarikiwe. Mfano huu niliousoma unaeleza vizuri jambo hili. Maandiko anasema wakati watu wa Shamu wakiwa wanakuja kushambulia Israeli, mtumishi wa Mungu Elisha alikuwa akiwaona katika roho, na kwa sababu akawa anatoa taarifa kwa mfalme wa Israeli kumweleza kwamba kuna watu wanakuja, kwa hiyo jihadhari kwenye njia fulani usipite, au weka vikosi vikapate kuweka ulinzi vizuri.
Na alifanya hivyo na akaokoka kwenye mashambulizi kadha wa kadha ya mfalme wa Sham. Maandiko yanasema si mara moja wala si mara mbili, maana yake mara nyingi, mpaka mfalme wa Shamu akachanganyikiwa. Nani miongoni mwetu hutoa siri akapeleka kwa mfalme wa Israeli? Mmoja akasema hapana, hakuna mtu anatoa siri. Kule Israeli kuna mtu anaona yote, hata unayopanga ukiwa chumbani kwako na kuyaongea, anasikia na anakuona. Akasema yuko wapi? Wakamwambia yuko Dothani. Akaenda kumkamata, asijue kwamba hata hilo nalo limeonwa. Kwa wakati anakwenda kumkamata huko Dothani, tayari yeye anaona, amelala nyumbani kwake, lakini anaona wanavyokuja, wanavyozingira mji usiku kucha, yeye anawatazama. Gehazi ana tatizo la kutoona upande wa pili. Yeye anaweza kuona tu upande wa maadui, upande wa mambo shetani anafanya, upande wa mambo yanayotendwa na wabaya, lakini yanayotendwa na Mungu hayaoni. Mema yanayotendwa hayaoni. Yanayotendeka upande wa Mungu kwa ajili yake, Mungu alivyo upande wake, hilo hawezi kuliona. Linahitaji neema ya Mungu kufumbua macho. Ili jambo la watu kufumbuliwa macho tunalihitaji sote. Wakati mwingine tukiongea habari ya Gehazi huyu mtumishi wa Elisha, tunaona kama alikuwa na tatizo si wa kiroho, alikuwa haoni katika roho. Yeye anaona tu maadui, halafu hawezi kuona malaika walioko upande wake. Na sisi tunadhani basi yeye hakuwa kiroho, sisi ni wa kiroho, hatuwezi kufanya hivi. Lakini ndicho tunachofanya, ndicho kinafanya watu wanahama kanisa, kwa sababu kuna jambo moja likienda vibaya vizuri kwenye kanisa moja, wanadhani kwamba yale mengi ambayo yameenda vizuri kwenye kanisa hilo yamefutwa, kwa sababu hawana uwezo wa kuyaona. Ndio maana watu wanahama ndoa zao, wanadhani kwa sababu kuna jambo moja halijaenda vizuri kwenye ndoa, wanadhani mambo mengine yote yanayoenda vizuri hayamati tena, kwa sababu hawana uwezo wa kuyaona. Shetani amefumba macho, hawezi kuona upande huo. Upande huo wa pili unahitaji neema ya kufumbuliwa macho, unahitaji neema ya Mungu kukufumbua katikati ya mabaya uone mema, katikati ya kutofanikiwa uone kufanikiwa, katikati ya kuugua uone uzima, katikati ya kuchukiwa uone kupendwa pia. Jina la Bwana libarikiwe. Katikati ya kukosa uone na kupata pia. Mungu asipokufumbua macho, siku zote utaongelea kukosa, utaongelea kutopata, utaongelea kuharibikiwa, utaongelea hasara zilizopo. Hutaona namna ambavyo kuna kupata. Hata kama unapata bado huoni kama unapata, kwa sababu kuna upande wa pili unakosa, na huo unauona zaidi kuliko upande unaopata. Hilo ni tatizo kubwa na inahitaji neema ya kufumbuliwa macho. Maandiko anasema Elisha akamwambia Mungu, mfumbue macho, saidia kuona upande huu pia, asikalie kuona upande huo kwamba kuna maadui, mjalie kuona pia kwamba kuna majeshi ya Mungu yako upande wetu. Mjalie kuona na hilo pia. Wakati anajiona hayuko salama, mjalie pia kuona na ulinzi wa Mungu. Mjalie kuona pia na utukufu wa Mungu ulio pamoja naye. Mjalie kuona na malaika waliko pamoja naye. Mjalie kuona na neema ya Mungu iliyo pamoja naye. Katika jina la Yesu, nataka nikwambie ndugu yangu unanisikiliza kwamba hili unalihitaji katika usiku wa leo. Katika shida yako kuna upande wa pili. Katika machozi yako kuna upande wa pili. Katika kukosa kwako kuna upande wa pili. Katika kuonewa kwako kuna upande wa pili. Katika kukataliwa kwako kuna upande wa pili. Katika kuugua kwako kuna upande wa pili. Katika kila jambo kuna upande wa pili. Maandiko anasema Bwana msaidie aone. Na mimi nakuombea usiku wa leo, asubuhi ya leo, kwamba Mungu akusaidie uone katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuona katika jina la Yesu Kristo, kwamba katika hayo unayopitia kuna mengi mazuri yako kinyume yameandaliwa, na hayo yatafunika hayo na yatayafuta na yatayamaliza. Maandiko anasema alipofumbuka macho akaona malaika wengi, wapo wengi sana, wamezunguka mlima mzima, wako upande wake, wamemzingira Elisha. Akaona si hivyo tu, akaona na farasi wa moto na magari ya moto. Alipoona mambo hayo kwamba kuna Washami, alisahau kwamba kuna Farasi kutoka Shamu na silaha za Washami, jambo hilo alisahau kabisa, lipotea. Unajua mambo mengi yametufanya mpaka tunaugua presha, kwa sababu si kwamba yapo, ni kwa sababu hatuoni mengine yaliyopo nayo yenye nguvu kuliko hayo. Hilo ndio lilifanya tumepata presha, hilo ndio lilifanya hatupati usingizi. Tungetazama upande wa pili, tungesinzia hata kama tatizo halijaondoka. Tungekula tukashiba na tungemaabudu na kumshukuru Mungu hata tatizo bado lipo, kwa sababu tunaona jambo kubwa kuliko hilo tatizo. Tunaona uwepo wa Mungu mkubwa unaozidi hilo tatizo. Tunaona upaji wa Mungu mkubwa unaozidi hilo tatizo. Tunaona ulinzi wa Mungu mkubwa unaozidi hilo tatizo. Tunaona ushindi wa Mungu unaozidi hilo tatizo. Kwa hiyo tatizo litafunikwa automatically na litakwisha. Gehazi alipoona lile jeshi la mbinguni ambalo limemzingira Elisha pamoja yeye mwenyewe Gehazi, alisahau kwamba kuna Washami, wala hakuogopa tena. Si kwamba Washami walikuwa wameondoka, lakini kwa sababu walikuwa sasa hawana nguvu, walikuwa sasa si hoja tena, maana alichokiona ni kikubwa kuliko. Sasa unakosaje usingizi kwa sababu kuna mmoja hakupendi, wakati kuna 20 wanakupenda? Siangalie 20 wanaokupenda, ukiwaona wanaokupenda 20, huyo mmoja utamsahau, wala hutakumbuka hata kama yupo, wala hatapata nafasi moyoni mwako, wala matendo yake hayatamata chochote kwako, kwa sababu atafunikwa na hao wenye upendo. Pendo huwa watu 20 wanaokupenda, ambao unapendwa nao na wanakupenda kabisa. Utafunika chuki hiyo ya huyo mwingine na utajisikia salama kabisa, utajisikia kuwa salama kabisa, utajaa furaha, amani na matumaini kwa sababu ya jambo hilo peke yake. Na mimi nakuomba ukumbuke hayo maandiko ya kusaidia katika jina la Yesu, maana ni rahisi sana. Elisha alisema wapige upofu hawa, wakapigwa upofu. Baada ya kufanya lile walikuwa wamekusudia kufanya, wakaongozwa kwenda kwenye majeshi ya Israeli kule Samaria, wakatekwa, wakazingirwa, halafu wakapewa chakula wakala, wakaambia rudini kwenu salama. Basi vita imeisha hivyo. Vita zingine hazihitaji jasho, vita zingine zinaisha kwa urahisi hivyo. Basi unampa chakula adui na vita umemaliza, unamtendea mema adui na vita umemaliza. Mengine ni rahisi namna hiyo, mengine usumbuki nao sana, yanakuwa mepesi namna hiyo, kwa sababu ya neema ya Mungu ambayo umegundua ni kubwa kuliko hayo mawazo na matendo ya adui. Matendo ya adui na hila za adui unaziona ni ndogo kuliko neema ya Mungu ambayo imekufunika. Nami naomba asubuhi ya leo Mungu afungue macho mtu aione neema ya Mungu iliyo kubwa kuliko mapito anayopitia. Mungu wa mbinguni akubariki. Naomba sasa nikuombee neema ya Mungu hiyo, nikuombee Mungu akufumbue macho uone zaidi ya unavyoona, uone upande wa pili wa mema ya Bwana katika jina la Yesu. Baba Mwenyezi, katika jina la Yesu, asante kwa sababu watu ambao wamenisikiliza asubuhi ya leo walitamani kupata neno kama hili, waondoke nalo kwenda kazini. Wana mambo ambayo hayako sawa kwao, ule amewajaza mioyo yao, yamevunja moyo, wanawaza hayo mpaka wamekata tamaa. Lakini watazamishe kwamba kuna upande wa pili. Si hilo tu liko mbele yao, yako mema mengi yako mbele yao, yanapita hayo. Ziko baraka nyingi wanazinjoy kila siku, wana familia nzuri zinazozunguka kila siku, wana chakula wanakula kila siku. Hayo wangeyaona, wasingehuzunishwa na tukio lile moja, wasingekosa matumaini kwa ajili ya jambo hilo. Wangeona hayo mengi yaliyowazingira, wangekushukuru Mungu, na lile lingine lingemezwa, na wasingejua limepitia wapi, lingeyeyuka na lingetekwa nyara na lisingeonekana kabisa kama lipo. Hebu fumbua macho ya kila moja ambaye Bwana anasikia ujumbe huu leo katika jina la Yesu. Baba anasema na asante na kushukuru. Amen. Mungu akubariki sana. Tukutane tena kesho kwenye Morning Light wakati kama huu. Mungu akubariki. Amen.